Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Jana tuliondokea na swali hapa, tukasema tutakuja kulijibu kwa upana wake, jinsi watu Waislamu lakini wanafanya isivyotakiwa na Uislamu inakuwaje? Kuna kisa hapa lakini sitokitaja kwa urefu wake, sababu ni visa vya watu waanzilishi wa Uislamu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja wao historia yake ni pana sana, na sisi hatusomi historia ya watu waliopita, tunasoma tafsiri ya Qur'ani. Kwa hivyo basi, kipande hiki cha kisa kitakuwa ni jawabu ya lile swali ambalo jana liliulizwa, jinsi ulivyo mgawanyiko wa watu na tabia zao katika jamii. Nasoma kipande kidogo cha kisa cha sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu. Hudhaifa ibn al-Yamani alisilimu akiwa kijana mdogo sana. Alikuja Madina yeye na baba yake na kaka yake. Watoto wawili na baba yao wamekuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama tunavyofahamu, hawa waliosilimu historia yao kabla ya Uislamu walikuwa ni washirikina, wanaabudu masanamu. Lakini Allah aliyewachagua akawapa hidaya, waliishika kweli ile hidaya. Kwa hiyo mwandishi wa hichi kisa cha masahaba hawa kasema, walaqad utiya Hudhaifatu min alhasafati ma ja'alahu yudriku anna alkhaira fi hadhihi alhayati wadihun liman yuriduhu. Hudhaifa alipewa akili, ana uoni mpana wa mambo. Kwa akili yake aliyojaliwa, alikuwa anajua haki katika maisha ya dunia hii iko wazi kwa anayeitaka. Haki iko wazi kweupe. Wa innama sharru, lakini shari, huwa alladhi yatanakkaru wa yakhtafi. Shari siku zote huwa inafanya tanakur. Tanakur ni kwamba kitu kipo na sura yake halisi, lakini imefichwa, hakionekani ile sura yake, kimejificha. Kama vile tunavyoona watu wanavaa ninja, watu wa masoksi, anafanya tukio halafu humjui nani kafanya, na ikatangazwa watu wasiojulikana wamefanya. Sasa kule kuficha mtu sura yake au kuficha aini ya kitu ndo inaitwa tanakur. Kwa hivyo Hudhaifa alikuwa anajua batili ipo, lakini batili huwa haionekani wazi wazi kwamba hii ni batili kwa sababu ya tanakur, inajificha jificha ndani ya mambo. Ma atihi wa madhannahu, inajificha maeneo ambayo ile shari hutokea na vyanzo vyake pia si rahisi kujulikana mpaka itokee ile shari yenyewe ndo watu wanajua kudetermine shari hii imetokana na nini. Wa hakadha akafa Hudhaifatu radhiyallahu anhu ala dirasati sharri wal ashrari. Maisha yake yote Hudhaifa aliyoishi baada ya kusilimu alikuwa ni mwerevu wa kustadi shari na wale wenyewe watu wa shari, wanifaq walmunafiqin, na alikuwa anatafuta hasa unafiki na wanafiki wenyewe. Yakulu, anasema Hudhaifa mwenyewe, kana nnasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam alkhair anil khairi, kana nnasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama anil khairi. Mara nyingi watu tuliokuwa na mtume walikuwa wanapenda kumuuliza mtume mambo mazuri mazuri ya kheri tu, mambo ya peponi, nitapataje, amali gani itanipeleka peponi. Watu wengi walikuwa wanaulizia hivyo kheri tu kwa mtume. Wa kuntu as'aluhu ani sharri, lakini mimi mara nyingi nilikuwa namuuliza mtume masala ya kuhusu shari, uovu na watu waovu. Nilikuwa nafanya hivyo makhafatan an yudirikani, naogopea kama umri wangu utakuwa mrefu, haya mambo ya shari na uovu yasije yakanifika, nijue kuchukua tahadhari kujikinga navyo. Kwa mfano anasema qultu, nilimuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, sisi kabla ya Uislamu uliokuja nao tulikuwa tunaishi katika ujahilia na maisha ya shari tupu, ushirikina, dhuluma, ubabe, tulikuwa tunaishi kwenye ujinga na shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah akatuletea kheri hii. Sasa hivi sisi ni Waislamu wastaarabu, tunapendana, waaminifu, waadilifu. Fahal baada hadha alkhairi min asharri au min sharrin, je, baada ya kheri hii ya Uislamu uliokuja nao kutakuja tena kipindi cha shari, au watu wataendelea kuwa na waumini wenye kumwogopa Mungu mpaka siku ya Kiyama? Itakuja tena kipindi watu waingie kwenye shari, mambo ya uovu? Qala naam, Mtume akaambia bila shaka hilo suala halikwepeki. Yeye kaja Mtume kawatoa watu kwenye ujahilia, kawaleta kwenye Uislamu, kapambana, akaleta haki juu ya ardhi, akaweka uadilifu. Lakini akasema hata mimi nikiondoka shari itarudi. Kwa hiyo kuna shari itakuja tena baada ya kheri hii. Mtume akamwambia naam. Qultu, Hudhaifa anasema nikauliza tena, fahal baada hadha shari min khairin, je, baada hiyo shari itakayokuja baada ya kuondoka kwako kheri itarudi tena? Qala naam, Mtume akaambia naam. Wa fihi dakhanun, lakini itakaporudi tena kheri kutakuwa na moshi ndani yake. Itarudi kheri lakini imegubikwa na moshi. Dakhanun tukana na adukhnu, moshi. Qultu, Hudhaifa anasema nikauliza, wama dakhanuhu, huu moshi wake ukoje? Yani Mtume kaleta Uislamu safi, haki, uadilifu, watu wakaiona njia ya peponi nyeupe, lakini akasema nikiondoka tu patavurugwa hapa. Je, baada ya mvurugiko utarudi tena Uislamu, wanufaike watu na kheri yake? Mtume akaambia naam, utarudi Uislamu, lakini utakuwa una moshi. Sasa kitu kilioko kwenye moshi hata hukijui sura yake ilivyo. Kauliza huo moshi wake ni upi? Qala, Mtume akamwambia qaumun yastannuna bighairi sunnati, kuna watu watakuja Waislamu watakwenda kwenye mwendo sio niliyofundisha mimi, watakuwa na taratibu sio utaratibu niliyoupanga mimi, tofauti kabisa nilivyoelekeza na watakavyofanya, lakini watajinasibisha na Uislamu. Wayahtaduna bighairi hadi, watakuwa na miongozo yao sio muongozo wangu mimi. Nimekuja kuwaongoza watu kwa muongozo niliopewa. Watauacha Waislamu wa huko baadaye, watakuwa ni Waislamu lakini watakwenda kwa muongozo sio muongozo wangu. Tu'rafu minhum wa tunkar, wako ambao wataonekana wameelekea na wako ambao wataonekana wazi kuwa hawa hata hawakuelekea. Yani wengine unaweza ukawakubali na wengine ukasema ah, huyu tena mno. Waislamu watakuwa hivyo, ndo moshi wenyewe huo. Qultu, muulizaji akasema nikauliza, Wa hal ba'da dhalika alkhairi min shari, je, hiyo kheri japo yenye moshi nayo itaondoka ije tena shari? Shari bila shaka ndo huo ukafiri, kheri ndo huo Uislamu. Qala, Mtume akamwambia naam. Qala naam, akamwambia ndiyo, hata hiyo Uislamu au hiyo kheri yenye moshi itatoeshwa, itakuja tena shari. Shari yenyewe duatun ala abwabi jahannam, ni walinganiaji, watakuja walinganiaji ndani ya Uislamu, lakini wamesimama kwenye milango ya Jahannam. Duatun, walinganiaji, ala abwabi jahannam, wamesimama kwenye milango ya Jahannam. Yani wewe uko nje huko, wanakuita huku ndani, wao wapo mlangoni, ukiingia unaingia kwenye Jahannam. Man ajabahum, atakayewaitikia walinganiaji hao, man ajabahum ilaiha, atakaowaitikia mpaka akaingia huko kwenye milango yao, kadhafuhu fiha, wanamtumbukiza huko ndani, na huko ndani ndo kwenye Jahannam. Kwa hiyo kakuita huko, we kila unachofanya sicho, njoo huku, njoo huku. Ana kinywa kipana, ana aya nyingi, hadithi za kutosha, fasaha wa kusema, maneno yake yana mvuto, atakuita. Ukimuitikia unaingia kwenye mlango, unatokezea kwenye Jahannam. Qultu, akauliza tena Hudhaifa, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, fama ta'muruni in adrakani dhalik, unaniamrisha kama nitafika wakati huo mimi nifanyeje, nichukue hatua gani? Yani nipo kwenye Uislamu chini ya muongozo wako mtume, na mimi kijana mdogo, kama Allah kanipa umri mpaka kheri hii ikiondoka ikaja shari, shari nayo ikaondoka ikaja hiyo kheri japo yenye moshi, na kheri hiyo ikaondoka kwa kuja hao walinganiaji wanaoita watu kwenye milango ya Jahannam. Anakulingania kwa aya ya Allah, kwa hadithi ya Mtume, lakini muongozo wake sio muongozo wa Mtume. Methodi yake ya kutekeleza maagizo ya Allah sio aliyosimamia Mtume. Hudhaifa ibn al-Yamani akauliza, nikifikia huko wakija watu wa aina hii, unaniamrisha nichukue hatua gani, nifanyeje? Qala, Mtume akamwambia, talzam jamaata almuslimina wa imamihim, tafuta walio Waislamu wa kweli, wale walioshika Uislamu kama unavyoujua wewe, uwe chini ya kiongozi wao. Bila shaka kiongozi ndiye anayekuwa overall in charge, anasimamia mambo ya umma, ya jamii, na mambo ya maisha ya Waislamu hayaendi bila ya uongozi, lazima wawe na kiongozi. Mtume amewaambia Waislamu, mkiwa safarini watatu tu, lazima mumchague mmoja kati ya watatu nyinyi awe kiongozi wenu. Watatu tu basi muwe mna kiongozi wenu. Sembuse tena jamii pana ya watu Waislamu waumini waishi kiholela bila ya nidhamu. Kwa hiyo ikitokezea vurugu, tafuta walioshika Uislamu wa kweli, kwa sababu wewe unaufahamu Uislamu, unajua objective zake. Tafuta waliokuwa wa kweli, ushikamane nao chini ya kiongozi wao. Qultu, Hudhaifa akasema, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam. Sasa mahala pa vurugu kama hivyo, nikikuta watu wako Waislamu wazuri wanafata Uislamu, lakini hawako wamoja. Lam yakun lahum jama'atun, hawako wamoja, hawakushikamana, kila mtu na lake. Wala imam, wala hawana kiongozi, kila mtu kiongozi mwenyewe. Ikija sura hiyo nifanyeje? Ujue huyu jamaa alikuwa ana uoni mpana, na kama mwenyewe alivyosema, alikuwa anauliza masala ya shari ili apate kufanya safety precautions. Ikitokezea kipindi cha shari na yeye yupo, anachukua miongozo kwa Mtume kabisa, hatua gani achukue. Je, ikija vurugu, watu hawana kiongozi, hawana umoja, wako tu wameparaganyika, nifanyeje? Qala, Mtume akamwambia ta'zil tilka alfiraq kulliha, ukiwakuta watu wako katika vikundi, achana na vikundi vyote, shikilia hicho ulicho nacho. Firaq, vikundi, migawanyiko ambayo wewe kwa ujuzi wako unajua huyu analingania dini, lakini hakufanya kama alivyofanya Mtume. Mtume aliwakuta watu wako kwenye shari ya kweli, washirikina, akawaachisha makabila yao, mataifa yao, historia yao, akawaambia washike hichi alichokuja nacho, na wakafanya, wakawa kama ndugu. Wengine walikuwa na magomvi wakati wa ujahilia, washadhulumiana, lakini kitendo cha wao kusilimu wakaambiwa acheni kila kitu cha ujahilia, sasa mnaingia kwenye utaratibu mpya. Watu ndo maana wakaja wakashikamana, wakawa kama ndugu, wakapambana, wakaipigania dini mpaka ikatawala dunia. Sasa watu wako wengi kwa mamilioni kama si mabilioni au trilioni, lakini hawako wamoja, wako vikundi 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 vikundi, kila kikundi kinasema vyake, kinafanya vyake. Mtume akamwambia, ikitokezea kesi kama hiyo upo, achana na hivyo vikundi vyote na migawanyiko yao, shikilia kile ambacho wewe unakijua ulichokipata kutoka kwangu. Walau an ta'udha ala asli shajaratin, hata kama utaishi chini ya shina la mti. Nasema hapa mie ndo kwangu, basi hapo kwenye shina la mti kaa, ufanye maisha yako, utekeleze ibada zako. Hawa ambao wanafanya sivyo, achana nao. Hata yudrikuka almautu, kaa mahala pako mpaka mauti ya kufike, usije ukafanya vurugu yoyote. Kaambia shikilia dini yako, kaa nyumbani kwako, hata kama nyumbani kwako ni chini ya shina la mti, kaa hapo ufanye ibada zako, hata yudrikuka almautu wa anta ala dhalik, mpaka mauti ya kufike ukiwa uko katika hali hiyo. Araaitum qawlahu, munaiona kauli yake Hudhaifa, kauli yake aliyosema kuwasimlia Waislamu. Amesema kana nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama an sharrin, an khairin, watu walikuwa wana tabia ya kumuuliza Mtume masala ya kheri mazuri. Wa kuntu as'aluhu ani sharri, mimi nilikuwa mara nyingi namuuliza Mtume masala ya shari, taswira yake, makhafatan an yudrikani, kwa kuogopea hiyo shari isije ikanikuta wakati wa uhai wangu. Laqad asha Hudhaifatu ibn al-Yamani, aliishi huyu sahaba Hudhaifatu ibn al-Yamani, maftuhu al-basar wal-basira, macho yake yako wazi na moyo wake uko wazi, yani anaona kwa macho ya kutizamia na ana mtazamo mpana kwa macho ya moyoni mwake. Ala maati alfitani, alikuwa macho yake yanajua vyanzo vya fitna, maharibiko yanavyoanzia. Watu wakianza jambo wanajua hili linaendea kwenye maharibiko, na alikuwa anafanya juhudi zilizo ndani ya uwezo wake kuyawahi mambo mapema. Maana baada ya Mtume kufa pametokezea fitna nyingi wakati wa makhalifa hawa, na huyu bwana umri wake ulikuwa mrefu mpaka hawa makhalifa wanne wote wakafa, yeye yupo, kwa sababu aliingia kwenye Uislamu akiwa kijana na akajifunza mengi kwa Mtume. Kwa hiyo alikuwa anachukua juhudi iliyo ndani ya uwezo wake, lakini alikatazwa kutumia silaha. Ndio maana akaambiwa baki japo chini ya shina la mti ufanye dini yako mpaka mauti ya kufike. Laqad asha Hudhaifatu ibn al-Yamani, aliishi Hudhaifa ibn al-Yamani maftuhul basari wal basira, macho yake yako wazi na moyo wake unaona. Ala maati alfitani, alikuwa anaangalia yale machomozeo ya fitna. Wa maliki shururi, na wale ambao wanamiliki mambo ya shari, wanaoinitiate, wanaoanzisha shari, alikuwa yuko macho anawaona. Liyattaqiha, Anachunguza vyanzo vya shari ili yeye ajiepushe navyo. Kwa hiyo si mtu wa kulinganiwa linganiwa, jiunge na sisi, njoo kwetu, wewe tunakuhitaji. Alikuwa yeye ni mtu yuko makini sana na watu wa aina hiyo. Na watu waligawanyika mpaka wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Waislamu wengi wakapotea kwa fitna zilizozuka baada ya kuondoka Mtume. Lakini huyu bwana yeye alikuwa yuko macho, anaona vyanzo vya fitna, na alikuwa kama alivyoulizia masuala anachukua tahadhari. Waliyuhadhiri nasa minha, pia pamoja na yeye kujikinga na hayo mambo ya fitna, alikuwa anachukua nafasi yake kuwatahadharisha watu walio waumini wa kweli wasiingie kwenye fitna. Walaqad afaa alayhi hadha basaran bidunia, alikuwa akaitendea haki jawabu ya maswali yake aliyoyapata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jinsi alivyokuwa ni makini, mwenye tahadhari ya migeuko geuko ya mambo ya dunia. Wa khibratin binnasi, na pia alikuwa ni mtu mwenye uzoefu wa kuwastadi watu. Wasemaji wako wengi, wengi ni mafasaha, elimu wanazo, lakini upo uwezekano kama aya zinavyosema mtu akaishi kwenye ujahili, kwenye upotovu, hali ya kuwa elimu anayo. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Anaambiwa Mtume kwenye hiyo aya, iko kwenye Suratul Jathia, unamuona mtu ambaye matamanio yake ndo kayafanya Mungu wake. Maana ya Mungu yapo hayataki, anasimamia ya matamanio ya nafsi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona mtu ambaye Mungu wake yeye ni yale matamanio ya nafsi yake, nafsi yake inavyotamani ndivyo anavyoitii, inavyomuamrisha anatekeleza. Wa adallahu Allahu, Allah akamwacha aishi kwenye upotovu, ala ilmin, pamoja na kwamba ni msomi, ana ilmu ya kutosha, lakini anaishi kiupotofu kiupotofu. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah amefunga, kapiga mihuri kwenye masikio yake na kwenye moyo wake. Moyo hauzingatii kheri na masikio hayasikilizi kheri. Wajaala ala basarihi ghishawa, akajalia Allah kwenye macho yake huyu mtu kama kuna pazia hivi, kheri haioni. Msomi lakini anaenda ovyo ovyo. Allah kamalizia aya kwa kusema faman yahdihi min ba'dillah, wakati mtu huyu na elimu yake keshaacha muongozo wa Allah, ataongozwa na nani afike kwenye haki, kwenye kheri, wakati la Allah kalikataa? Afala tadhakkarun, nyinyi wenye akili hamzingatii haya? Kwa hiyo Hudhaifa alikuwa ana akili na alikuwa anazingatia hayo. Alifanya kadiri ya uwezo wake kukinga nafsi yake na kuwanasihi au kuwakinga wengine wasiingie katika shari wakati wa vipindi vya fitna vilipokuwa vinakuja. Kwa hiyo ndo sasa wasomi wapo wengi, mashallah, tunao, lakini hawa wasomi wenyewe inashindikana kukaa pamoja chini ya amri ya Allah. Kwa mfano wapelekee, Allah ametuagiza katika Qur'ani sura ya 3 aya 103 mpaka 104, kasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ni aya, waite wale wanaozijua hizo aya, waambie basi kaeni pamoja, angalau mtuonyeshe kuifanyia kazi hii aya. Hii i'tisam, anzeni nyinyi, shikamaneni, kwa sababu wao ndo wenye makundi eti. Huyu ana watu nyuma yake, huyu ana watu nyuma yake, huyu ana watu nyuma yake, wote wanaelekea kwa Allah na mtume wake. Inashindikana vipi kukaa pamoja? Inashindikana kwa sababu baadhi yao miungu yao ni matamanio yao, hawakusudii kuwaelekeza watu kwenye haki. Ndo wale aliosema Mtume, wanawaita watu kwenye milango ya Jahannam, ukiwaitikia ingia huku, anakutumbukiza kubaya. Sasa utaishi kwa kushabikia kundi, kulitetea kundi japo linafanya makosa, wakati suluhisho lipo linakataliwa. Ni aya ya Allah na mwongozo wa Mtume.
Nimesema kipande kifupi tu na nukuu kwa lile swali la jana. Kwa hiyo wasomi wapo wengi, wenye ilmu wapo wengi, lakini sio kila mwenye ilmu kaelimika. Wengine wana elimu lakini wanaishi kwenye dhalal pamoja na elimu zao. Allah atunusuru na hali kama hiyo. Kwa hiyo vituko vinaonekana kweli, vipo mitaani. Tulisoma jana na tukamaliza mpaka mwisho wa Suratul Mutaffifin. Kasema leo nitairudia tena Suratul Mutaffifin, tafsiri ya neno kwa neno, alafu tuingie sura nyingine inayofuata, Suratul Infitar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lilmutaffifina, adhabu kali ipo kwa wale wanaopunja katika vipimo, wafanya biashara. Alladhina, wapunjaji ambao idhaktalu ala nasi, wanapokwenda wao kununua bidhaa kwa watu, wanapotaka kupimiwa wao, yastaufun, wanasimamia vipimo wapimiwe sawa sawa. Wao hawataki, hawako tayari kudhulumiwa, wanasimamia vipimo viwe sawa sawa, ikiwezekana na nyongeza wapewe kidogo wao. Wa idha kaluhum, wakija kupima wao vipimo vya ujazo, au wazanuhum, au wakipima wao vipimo vya wizani vya uzito, yukhsiruna, huwa wanapunguza kidogo kidogo, wanapunja kwa njia hiyo. Kanunua kilo 100, gunia ile ile yenye kilo 100, yeye atatoa kilo 105. Hizi tano zimetoka wapi huwezi kujua, lakini anapunguza kidogo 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 kwa kila anayempimia mpaka kinabaki mwisho, anaongeza faida. Hilo ni kosa kwenye dini. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi watu kama hawa ndo tuseme hawana uhakika kuwa watafufuliwa? Wapo duniani pao wanaona ndo wamefika tu, wanakuwa hawaamini kuwa watafufuliwa. Liyaumin azimin, kwenye siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watakuwa wamesimama mbele ya Allah, Mola wa ulimwengu na walimwengu. Kalla, acheni uzembe kama huo, acheni tabia hizo enyi watu. Muelewe kila mnachokifanya kinahifadhiwa. Sasa unachokifanya leo ukifurahia, utakuja kukuta matokeo yake siku ambayo utakuja kulia. Kalla inna kitaba alfujari lafi sijin, eleweni kwamba kumbukumbu za maovu ya watu wabaya zinatunzwa kwenye sijin. Wama adraka ma sijinun, kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu sijin ni kitu gani? Kitabu marqumun, hichi ni kitabu chenye nembo, kinaandikwa, kiko kwenye masjala maalum, nembo yake kimeandikwa wailu yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale ambao wanapoambiwa mambo wanayakadhibisha, ole wao. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale wakadhibishaji. Ambiwa swali, anasema haina umuhimu wote. Usidhulumu, anasema nani asiyedhulumu maisha haya bwana? Kama hudhulumu utakufa maskini, na yeye anaogopa umaskini. Alimradi alichoambiwa hakubaliani nacho, anapinga, anakadhibisha. Kwa hiyo anayekadhibisha maagizo ya Allah katangaziwa adhabu kali. Alladhina, hawa wakadhibishaji ni watu ambao yukadhibuna biyaumiddini, hawaamini kuwa kuna siku ya malipo, kwa sababu mtu anayeamini kuna jambo huchukua tahadhari, hujipanga, hujitayarisha. Hawa hawajitayarishi na siku ya malipo kwa sababu wanakataa kuwa hiyo siku haipo, na nyoyoni mwao wametoa wasiwasi kabisa na jambo hilo. Haiwatishi kumwambia unapata dhambi utakuja kulipwa, haimtishi kwa sababu moyoni mwake kajiambia hilo jambo halipo, kalikadhibisha, bimana kalikataa, anasema hicho kitu hakuna. Kwa hiyo yuko huru, haogopi, hatishiki Anafanya kile ambacho kinawezekana kufanywa na yeye. Wama yukadhibu bihi, na hakuna anayekadhibisha siku ya malipo. Watu wote wenye akili wanaiamini hiyo siku ipo na wanajiandaa, wanachukua tahadhari, lakini haikadhibishi siku ya malipo illa kullu mu'tadin athimin, isipokuwa mtu mchupa mipaka anayependa kuyafanya yale matendo ya dhambi. Anafanya dhambi na anachupa mipaka kwa sababu haamini kuwa kuna siku ya malipo. Huyu ukiona mtu anapenda sana kufanya mambo ya ovyo, basi yeye huwa haamini kama yatakuja kumtokea puani siku moja. Haamini hilo jambo kama lipo. Mu'tadin, anachupa mipaka, haishimu ile mipaka aliyowekewa, usifanye hili huku usije, haishimu. Kila linalowezekana kufanywa yeye anafanya, haogopi mabaya, maovu haogopi. Athimin, matendo yake anayofanya yote ni dhambi, anafanya kinyume na utaratibu. Huyu ndo anakadhibisha malipo. Idha tutla alaihi ayatuna, mtu kama huyu akisomewa hizi aya zetu, qala asatirul awwalin, anasema hizi ni hadithi za watu wa zamani, tangu mababu walikuwa wanazungumza huko kiama, we kiama, mbona hakijaja mpaka leo? Uongo mtupu. Kwa hiyo aya ukiwasomea iwe ya kutisha, yeye hatishiki; iwe ya kuhamasisha, yeye hahamasiki, kwa sababu kazidharau hizi aya, anasema hazina maana yoyote, ni hadithi tu za watu wa kale, zimeandikwa andikwa, watu wanasomeana. Idha tutla alaihi ayatuna, akisomewa aya zetu, qala, husema asatirul awwalin, hizi ni hadithi, maandishi ya watu wa zamani, hikaya za watu wa kale. Kala, sivyo hivyo, acheni hiyo tabia. Bal, lakini hawaachi hiyo tabia kwa sababu rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yameshaotesha kutu maovu walioyafanya kwa muda mrefu kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo moyo ndo chombo chenye mazingatio, kesha kiua hakifanyi kazi. Kwa hiyo hata ukimpa mawaidha inakuwa kazi ya bure tu, hafahamu aya wala hadithi, yeye anakwenda na mambo yake. Kala, acheni hiyo tabia, sivyo hivyo. Innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, watu wa aina hii wakishafika kwa Mola wao watazuiwa kheri ya aina yoyote hawatopata. Innahum, hakika ya watu hawa, an rabbihim, zile kheri zinazotoka kwa Mola wao watakazonufaika nazo watu wema, yaumaidhin lamahjubun, siku hiyo watakaporudi wao watazuiliwa kheri hizi, hapati manufaa yoyote. Thumma, kesha huyu aliyezuiwa kheri huyu, innahum lasalul jahim, watu kama hawa hakika wataingizwa kwenye moto wa jahim. Thumma yuqalu, wakishaingizwa huko motoni, wanaingizwa motoni huku wanaambiwa, yuqalu lahum, yani hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hichi ndo kile mlichokuwa mnakikanusha, mlisema hakuna adhabu, hakuna moto. Kwa hiyo hamkuchukua tahadhari wala hamkuogopa. Kwa hiyo ule moto mlosema hakuna ndo huu. Hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibuna, huu ndio moto ambao mlikuwa mnaukadhibisha. Afasihrun hadha, je, hapa tuseme mmefanyiwa kiini macho, sihiri? Si moto kweli, mmezugwa tu? Ama antum la tubsirun, au hamuoni kama huu ni moto? Wanaambiwa kabla hawajaingia, moto mulioambiwa kwa makosa yenu mtaingizwa ndo huu. Je, hapa mpaka hapa mnaona hichi ni kiini macho, sio moto, au moto kweli? Islauha, basi mumeamuliwa leo muingie humu, ngieni motoni. Fasbiru au la tasbiru, humu mkivumilia msivumilie, mkajikaza kiume au mkalia, sawaun alaikum, ni sawa sawa, humu ndo mtakamoingia. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo mnalipwa kile ambacho kwenye maisha yenu ya awali duniani ndicho mlichokifanya. Matokeo ya matendo yenu ya muda kule duniani ndiyo haya mnakuja kuvuna matunda yake.
Kwa hiyo thumma yuqalu, kisha wakiingizwa motoni wataambiwa hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hichi ndo kile ambacho nyinyi mlikuwa mnakikadhibisha, mnasema hakipo, ndo hichi kipo kweli. Kalla, acheni kughafilika, zindukeni. Inna kitaba al-abrari, hakika rekodi za mambo ya watu wema, la fi illiyin, zinawekwa kwenye chumba maalum, masjala maalum, kwenye madaftari au mafolda maalum, huko kunaitwa illiyin. Maovu yanawekwa kwenye sijin, mema yanawekwa kwenye illiyin. Wama adraka ma illiyun, kitu gani kitakujulisha nini illiyun? Kitabu marqumun, ni kitabu chenye nembo, humo kinaandikwa kumbukumbu za watu. Yashhaduhu almuqarrabun, wanaofika kiliko kitabu hicho ni wale malaika wenye dhamana walio karibu na Allah kwa dhamana na nyadhifa zao. Hawafiki kila malaika huko, wala hakuna mwingine anayekaribia huko, ila wale ambao kwa dhamana zao wanastahiki waende, ndo wanakwenda na wanaenda kufanya lile ambalo wanapaswa wakafanye. Innal abrara la fi naimin, hakika ya watu wema wallahi watapata matokeo mazuri, wataishia kwenye neema tu kama ilivyoahidiwa, watalipwa hivyo hivyo. Alal araiki yanzurun, watakwenda kukaa kwenye viti vya fahari, wanaangalia kile walichoahidiwa. Taarifu fi wujuhihim nadaratan naim, ukiwaona utakuta kuna mng'aro wa neema kwenye nyuso zao. Nyuso zao zitakujulisha kuwa hawa ni watu wenye maisha mazuri, wako kwenye neema. Taarifu fi wujuhihim, utaona kwenye nyuso zao nadaratan naimi, mng'aro wa neema. Yani mtu anang'ara kwa sababu ana maisha. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa kinywaji kinachotokana na rahiq ambayo iko sealed, imefungwa kwenye chombo chake. Khitamuhu misk, mwisho wa kinywaji hicho panapatikana harufu ya misk. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika kupata matokeo kama hayo, ili kupata matokeo hayo na washindane basi katika kufanya vizuri, wale wenye kushindana, kila mmoja afanye vizuri kuliko mwingine anayefanya vizuri. Yani kila mmoja atafute nafasi, mimi nataka niwe wa kwanza, niwe mshindi wa kwanza, nipate maksi kubwa zaidi. Ndo tanafus, mashindano. Wamizajuhu, tunarudi kwenye rahiqi makhtum, wananyweshwa kinywaji cha rahiq ambayo iko sealed, imefungwa. Lakini rahiq wamizajuhu misk, wamizajuhu min tasnim, rahiqi hii imechanganywa na tasnim, sio rahiki peke yake, imechanganywa na kitu ghali mno, kitu cha thamani sana kinaitwa tasnim. Tasnim ni nini? Aina yashrabu biha almuqarrabun, ni mto maalum, kinywaji chake ni cha thamani ya juu. Hichi wanakunywa watu wa daraja la kwanza tu, watu watukufu sana, waliofanya vizuri sana wakapata matokeo bora zaidi, ndo wameandaliwa kinywaji hicho, watakunywa wao fresh bila ya kuzimuliwa, tasnim. Lakini hao wengine wapata sote, itadondoshwa kidogo, watachanganyiwa kwenye rahiki yao, wapate hiyo tasnimu iliyochanganywa na rahiki. Innal ladhina ajramu, alafu public statement Allah anasema innal ladhina ajramu, wale waliokuwa duniani wanafanya makosa, kanu walikuwa, minal ladhina amanu yadhhakun, wanavyofanya waumini wao wanawacheka. Makafiri duniani walikuwa wanawacheka waumini. Wa idha marru bihim, na waumini wakipita walipo makafiri. Idha marra almu'minuna bilkuffari, waumini wakipita walipo makafiri, yataghamazun, makafiri huwa wanawasengenya, wanakonyezana.
kwa lengo la kuwaaibisha, kuwaonyesha dharau. Wa idha nqalabu ila ahlihim, wakishawaonyesha dharau, kuwasengenya na kuwadhalilisha, wakiondoka hapo wakienda kwa watu wao majumbani mwao, inqalabu fakihin, wanakwenda kwa kujisifu, wanakwenda kwa majivuno. Kile walichokifanya kinawapa furaha, wanaenda kushea furaha yao na watu wao kwenye majumba yao, wanaenda kwao na furaha. Wamepita kina fulani, tumewafanyishia, tumewafanyishia, tumefanya hivi na hivi, wanajisifu, tumeikomoa ile mishenzi kama nini, wanafanya hivyo. Wa idha raauhum, na popote pale ambapo makafiri wanawaona waumini, qalu, huwa wanasema makafiri hawa, inna haulai ladallun, hawa jamaa wamepotea kweli kweli bwana, wamepotea wajinga. Wama ursilu alaihim hafidhin, Allah anasema hawa makafiri hawajaletwa duniani kuwa protect waumini, kuwahifadhi. Wama ursilu, hawakutumwa, alaihim, juu ya waja waumini, hafidhin, wawe ni wenye kuwahifadhi. Si wanawaona wamepotea? Hawajaambiwa wawahifadhi kutokana na hicho wanachokiona wao upotofu, wawaache tu na upotofu wao. Iko siku ya matokeo watakuja kuona nani kapotea. Fasayalamu lkufar aya munqalabin yanqalibun, siku hiyo makafiri watajua wameelekea mwelekeo gani, walipatia kwa kufuru yao au walikosea. Siku hiyo watajua. Kwa hiyo wasijipe shughuli ya kuwazuia watu kutokana na kile wanachokiita wao ujinga au upotovu. Wama ursilu alaihim hafidhin, hawakutumwa waje wawahifadhi watu hapa duniani. Hao waache waende na starehe zao, wafanye mambo yao, huko mbele watakuja kukuta tu matokeo yao. Walichokitayarisha leo watakuja kukikuta huko mbele wanakokwenda. Falyauma, basi siku hiyo Allah anasema falyauma, basi leo, alladhina amanu, wale walioamini, walioishi duniani na imani, min alladhina kafaru min alkufari yadhhakun. Falyauma alladhina amanu min alkufari yadhhakun, walioishi na imani duniani, imani iliyotendewa haki, leo itakuwa ni zamu yao kuwacheka makafiri. Vituko watakavyofanyiwa makafiri huko akhera vitakuwa burudani kwa waumini, ni zamu yao kucheka, watacheka. Alal araiki yanzurun, waumini watakuwa wamekaa juu ya viti vyao vilivyonyanyuka, viti vya juu. Halafu Allah anaulizia mwisho, aya ya mwisho ya sura hii, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, hichi kinachoonekana wanafanyiwa makafiri leo si malipo sawasawa muwafaka na kile walichokifanya wao duniani? Hapa unapigwa kwa sababu ya kusema tasbih. Nilikokuweko huko kwenye mitihani, kuna mtu kapigwa akateswa, akasema subhanallah. Akatoka askari Muislamu aliyepiga kafiri, kapigwa Muislamu. Askari Muislamu akamwambia afandi wake, afandi, unafahamu hilo neno alosema hilo? Sifahamu. Wallahi ungejua tusi alilokutukana hapo, kutukana matusi mabaya sana. Basi hasira za yule aliyeambiwa akampiga yule mpaka akamvunja mguu, umevunjika kabisa mfupa wa mguu. Kisa akasema subhanallah, subhanallah ndo tusi. Yaani Muislamu akiwa kwenye kazi yake, sijui ndo huwa anajipendekeza apewe cheo, apendwe. Ndugu zetu wanakuwa wako hivyo, wakitumiwa na hao mabosi wao. Anafanya kitu kimridhishe bosi wake, hata kama anamfanyia Muislamu mwenziwe. Basi hii ndo ilivyo. Siku hiyo yote Allah atalipa. Sasa yaliyemkuta duniani, halafu akaja akaona yule aliyemfanyia kalipwa kitu akhera, kwa nini asicheke? Mmefahamu eh? Anacheka. Anastahiki.
Yule jamaa anastahiki yale yaliyomkuta. Kwa hiyo Allah anauliza, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, makafiri wamelipika kwa hivi walivyofanyiwa kutokana na walivyofanya wao? Jawabu ni naam, thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, makafiri kwa hichi walichokikuta kimelipa yale walioyafanya duniani. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru suratul Mutaffifin. Leo tunaingia kwenye Suratul Infitar. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Infitar min asuwaril makkiya. Suratul Infitar ni katika sura zilizoteremshwa Makka. Wa hiya tualiju kasabiqatiha Surat at-Takwir, inatufunza kama sura mwenzake iliyotangulia huko nyuma, Suratu Takwir, idha shamsu kuwirat. Yani kabla ya hii, kwa utaratibu tunaokwenda nao, tukiimaliza hii ndo tutaingia hiyo Suratu Takwir, maana tunaenda kinyume nyume. Umefahamiana eh? Kwa hiyo kama ilivyo Suratu Takwir inazungumzia matukio ya Kiyama, na hii Suratul Infitar inazungumzia matukio ya Kiyama. Na huku nyuma kabla Mutaffifina tumesoma Suratul Inshiqaqi, pia inazungumzia matukio ya Kiyama. Ni sura za Maka hizo, zilikuwa zinajenga hoja, zinaonyesha dalili ya kwamba Mungu anastahili kuabudiwa ni mmoja tu peke yake. Al-inqilabi al-kauni alladhi yusahibu qiyami saa. Sura hizi zinazungumzia mabadiliko makubwa yatakayokabili hicho kiyama chenyewe. Kabla ya kusimama hicho kiyama cha kufufuliwa watu wakahesabiwa, wakalipwa, wakaenda peponi au motoni, patatokea matukio kama haya. Wama yahduthu fi dhalika al-yawm al-khatiri, pia inazungumzia sura hii mambo kadhaa yatakayotokea katika siku hiyo ya hatari, min ahdathin jisam, katika matokeo makubwa makubwa hayajapatapo kutokea tangu tumeuona ulimwengu huu. Thumma bayanu hali al-abrar wa halu al-fujar, halafu kuna bainishwa aya nyingine zinazofuata zinabainisha hali ya watu wema kwenye kipindi hicho itakuwaje na hali ya watu waovu itakuwaje. Leo tunakataa hakuna hicho kitu, lakini kitakapokuja ndo tutaona uhalisia wenyewe ulivyo. Yaumul ba'thi wan nushuri, hiyo ndo siku ambayo watu wote waliowahi kuja hapa duniani watafufuliwa, ambao walikuja wakafa watafufuliwa na wakusanywe pamoja kwenye uwanja mmoja. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bibayani mashahidi linqilabi alladhi yahduthu fil kauni. Imeanza mwanzo wake, aya zake za mwanzo, kwa kubainisha matukio ya mabadiliko yatakayotokea katika ulimwengu huu kabla ya kiyama. Min infitari samai, kwanza mbingu zitapasuka. Sasa hivi ukiangalia huko juu unaona kuko opaque, huoni nyufa wala mipasuko wala mabuji yale ya kuozaoza, huoni, unaona huko clear tu, safi. Lakini kuna siku kwa watakao kuwepo hapa chini wakiona juu kule wataona kama zimeachana achana, zina nyufa. Wafutihati samau fakanat abwaba, kwenye suratu An-Naba imezungumza. Kwa hiyo kutapasuka mbingu, wantithari alkawakib, na vitu vikubwa vilivyoko angani vitaanza kutoka katika nafasi zake. Jua tangu tuliposhuhudia, tangu tulipozaliwa na wazee wetu wanaliona linatoka mashariki linaenda magharibi, linapita njia yake maalum, spidi yake ndo ile ile, halina kugoma wala kusema napumzika. Lakini siku hiyo ikija, vitu kama hivyo vyote vitaondoka kwenye formation zake. Jua, mwezi na vitu vingine vikubwa vikubwa huko juu zaidi ya jua, vyote vitaondoka kwenye nafasi zake vilipowekwa. Watafjiri albihari, na pia bahari zitafurika. Tafjiru albihari manake sasa hivi Tunaishi kwa amani, wala hatuiogopi bahari. Tunajua ina tabia ya maji kupwa kujaa, lakini hata yakijaa hayafiki tuliko. Tuna uhakika siku hiyo Allah ataifungulia bahari ichanganyike. Sasa hivi bahari zina mipaka, watu wanajua hii ni Red Sea, hii ni Mediterranean Sea, hii ni Indian Ocean, hii Pacific Ocean, hii Atlantic Ocean, hili ziwa Kilimanjaro. Yani portion zenye maji zinafahamika. Siku hiyo anasema atayachanganya maji yote, yani yatajaa mpaka yaifunike ardhi. Kwa hiyo ardhi juu yake kutakuwa ni maji matupu. Ndio hiyo tafjirul bihar. Bahari, maji ya aina mbalimbali yatachanganyika yaifunike ardhi. Wabu'thiratil qubur, na makaburi baada ya zoezi la bahari kuifunika ardhi, halafu itakauka ardhi, itaondoka, itaondoshewa milima, mabonde, itakuwa iko tambarare. Wakati huo viumbe vilivyoko makaburini vitatoka. Vikitoka vinakuta ardhi iko plain kabisa, la tara fiha iwajan wala amta. Wanatoka walioko makaburini, ndo kufufuliwa huko. Wama yaqubu dhalika, na mambo yanayoambatana na zoezi hilo, min alhisabi waljazai. Watu wakishakaa katika ardhi, inafuatia ni assessment ya kazi zao. Wewe uliishi muda gani ardhini, ulifanya nini na nini, unapewa matokeo ya kazi yako na unapewa mahala utakapostahiki kwenda. Hizo ni aya zake za mwanzo: idha samau nfatarat wa idha alkawakibu ntatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Kila mtu atajua alichokitanguliza na alichokichelewesha. Kuna mambo tunayatanguliza kama sisi tulio hai hapa, tushafanya mengi tangu tuzaliwe mpaka leo. Hayo tuliyoyafanya yashatangulia, yako kwenye sijin na iliyin. Mmefahamiana eh? Na mengine tunafanya alafu tunasahau kabisa. Umefanya utotoni huko ujanani, ushasahau, lakini kila ulichokifanya kipo. Siku hiyo ukifika unajulishwa vyote hivyo ulivyovitanguliza wakati ulipokuwa uhai. Wa akharat ni vile vitu ambavyo ushakufa, lakini umeacha athari ya kazi zako huku nyuma, za kheri na za shari. Kwa hiyo athari ya kazi zako we muasisi ushakufa, lakini yako mambo mengine unaandikiwa thawabu japo ushakufa, na yako mengine unaandikiwa dhambi japo ushakufa. Haya ndio inaitwa akhartahu au akhartaha, umeyachelewesha, umeakhirisha, umelipwa malipo wakati wewe ushaondoka duniani, lakini hichi unacholipwa huku duniani kilifanyika, watu wamekiendeleza, lakini wewe ndo muasisi. Muasisi una hisa yako kwenye ulichokiacha, ikiwa cha kheri au cha shari. Sasa unaenda kujulishwa siku hiyo baada ya kufufuliwa. Thumma tahaddathat an jahudi linsani, halafu aya zilizofuata zinazungumzia kupinga kwa mwanadamu. Mwanadamu ni mpinzani sana, hata kwa mambo ya Mola wake aliyemuumba. Anapinga, anakataa kila kitu. Wa kufranihi liniami rabbihi, na pia zimezungumzia jinsi binadamu alivyokuwa na tabia ya kuzikufuru neema za Mola wake. Anakufuru neema za Mola wake. Wa huwa yatalaqa fuyudha ni'mati minhu jalla wa ala, hali ya kuwa binadamu aliye hai hapa duniani anapokea namna mbalimbali ya neema kutoka kwa Mola wake. Macho yake kaumbwa nayo yanaona, yanaendelea kuona japo anaangalia haramu. Masikio yake kaumbiwa nayo kwa kazi maalum, anasikilizia batil japokuwa anapata dhambi. Anatumia moyo wake kuzingatia mambo ya ovyo aliyoambiwa hayapendezi wewe kuzingatia haya kwenye moyo wako. Alimradi kaneemeshwa neema nyingi, halafu binadamu anazimisiuse, anatumia vibaya, anakufuru neema za Mola wake. Walakinahu, lakini yeye binadamu, la yaarifu linni'mati haqqiha, haelewi neema alizoneemeshwa nazo haki yake ni nini.
Yani hajui kulipa kheri, hajui kulipa shukurani kwa zile neema alizopewa. Kapewa utupu, anaona ndo wake, anautumia tu ovyo ovyo kila anapotaka. Aliyempa kamwekea mipaka ya matumizi, kaambia usitumie hivi, lakini mwenyewe asema ni wangu, nitatumia ninavyotaka. Kapewa pesa, asema ni zangu, nachuma kwa elimu yangu, innama utituhu ala ilmin indi. Kwa hiyo anatumia ovyo. Kapangiwa namna ya kumiliki, kuchuma, kumiliki na kutumia, hataki. Ndio binadamu alivyo, halipi shukurani kwa neema alizopewa, badala yake anakuwa ni mwenye kuwa na kufuru, anakufuru neema. Wala yaarifu lirabbihi qadarihi, wala hajui cheo cha Mola wake. Binadamu hujiona yeye ndo mwenye cheo kuliko yoyote, na hujiona yeye ndo mwenye final say, hataki hata la kuambiwa. Hataki ambiwa Mola wako anasema hivi, hataki kusikia hiyo kitu binadamu huyo. Wala yashkuru ala alfadli wan ni'mati wal karama, na binadamu anakuwa hashukuru kwa fadhila alizofadhilishwa na Mola wake, hashukuru neema alizoneemeshwa nazo na heshima aliyopewa yeye kama ni khalifa wa Allah, hashukuru. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Thumma dhakarat, kesha ikataja hii sura aya zake zilizofuata. Dhakarat illata hadha aljahudi walinkar, sura imetutajia sababu ya kupinga huku anakopinga mwanadamu, kwa nini anakuwa mpinzani, na sababu zilizopelekea yeye akanushe, kwa nini anakanusha. Sura pia ikataja sababu inachomfanya binadamu awe na kiburi na jeuri, akufuru, apinge ni hichi. Wawadahat anna Allah taala, na zimeweka wazi aya za sura hii kwamba hakika ya Allah mtukufu wakala bikulli insani malaikatan, kila binadamu kawakilishiwa malaika, yani anao malaika. Yusajiluna alaihi amaluhu, malaika hawa wanasajili matendo yake. We unafanya unajiona uko huru, lakini wako malaika kazi yao kurekodi tu kila unachokifanya. Mmoja anaandika mazuri yako tu kwenye kurasa zake mbali, na mmoja anaandika mabaya yako tu kwenye kurasa zake mbali. Na ndo yale mabaya ambayo baada ya kuorodheshwa, baada ya siku zinachukuliwa rekodi na kumbukumbu hizo zinapelekwa kwenye sijin na nyingine kwenye iliyin. Hawa waandishi hawaondoki, wako wale rukaba ambao wanakuja wanaliviana zamu, wanachukua kilichorekodiwa kwa siku wanapeleka kwenye kumbukumbu, wanakuja tena wanachukua wanapeleka. Hawa waandishi wao wapo wanaandika tu, na kila mtu anao wake. Ukifa hawapangiwi kazi ya kumfanyia mtu mwingine, yani kila mtu anao wake hawa. Ukifa Allah anajua anawahifadhi wapi na wao. Siku ukifufuliwa wanaweye wanaenda kumalizia kazi yao, kwenda kutoa ripoti ya walichokitunza kutoka kwako. Kila mtu anao wake. Wayataakabuna afalahu, wanafuatilia vitendo anavyovifanya huyu mtu. Malaika, kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wa dhakarat suratul karima, na imetaja sura hii tukufu inqisamu nnasi fil akhira, watu watakavyogawika huko akhira. Ila qismaini, watagawika mafungu mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kundi moja litakuwa linastahiki kwenda peponi na kundi moja litastahiki kwenda motoni. Kwa hiyo sura inatuambia watu akhira watagawiwa makundi mawili, abrarun wa fujar, wema na waovu. Wabayanat, na imebainisha hii sura maala kulli min alfariqaini, mafikio ya kila moja kati ya hayo makundi mawili. Innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim, kama rekodi zao zilivyotunzwa kwenye sijin na iliyin.
Allah hapa anatuambia innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim. Watu wema wallahi wataishi maisha ya neema tu, walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani yao, hawa wana maisha mazuri akhira. Wa innal fujara la fi jahim, na hakika ya waovu waliofanya makosa wallahi wataishi kwenye moto wa jahim, si utani. Hiyo lam ni lamu ya kuwapia, litaakidi alkalam. Anaongea Allah kwa msisitizo, atakayethamini matendo mema akawa mwema, wallahi ana matokeo mazuri, atapata matokeo mazuri, atakaa pazuri. Lakini atakayefanya maovu hapa, wallahi ana maisha mabaya, atakwenda motoni tu. Sio utani, ndivyo ilivyo. Yaslaunaha yaumaddin, hiyo jahimu watakwenda kuingia siku ya malipo. Wa khutimati suratul karima, na imemaliziwa mwisho wake sura hii tukufu bitaswiri dhakhamati yaumi alqiyama wa haulihi. Imemalizia sura hii tukufu mwisho wake kwa kutupa picha, taswiri, imagination, picha itakayotupa sisi ufahamu wa uzito wa siku ya Kiyama na vituko vyake au vitisho vyake. Ni siku moja inatisha. Watajarrudi nufus yaumaidhin min kulli haulin wa quwwatin, nafsi za watu siku hiyo zitakuwa ziko tupu, hazina uwezo wala hila wala nguvu. Hapa duniani si mtu ambaye anaweza kuwa kafanya makosa, kakabiliwa na hatia, lakini ana nguvu ya mali au ana nguvu ya mtu mwenye kauli nzito. Ushaingia hatiani, lakini akenda mwenye kusema maneno yake yakasikilizwa, anasema mwachieni, unaachiwa. Umefahamiana eh? Duniani watu wanaishi hivyo, lakini akhera Allah anasema anawanyang'anya. Hana nguvu ya kujitetea mwenyewe wala hapati utetezi wa mtu mwingine, hana hila, hana nguvu. Watafarrudullahi jalla waala, pia inazungumzia sura hii kupwekeka kwa Allah mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu. Yani Allah ni peke yake siku hiyo, bilhukmi wa sultani. Allah peke yake ndiye atakayekuwa muamuzi na ndiye atakayekuwa kaimiliki siku hiyo kwa authority na power. Yeye ndo mwenye sulta, mamlaka na madaraka yote atakuwa nayo mwenyewe siku hiyo. Hakuna cha mfalme wala raisi wala amiri jeshi wala nani wala kadhi wala jaji. Yeye mwenyewe ndo anamalizia mambo yote Allah subhanahu wa ta'ala. Wama adraka ma yaumuddin, thumma ma adraka ma yaumuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Sura imemalizia hivyo. Kwa hiyo muda umesonga sana, hatuwahi kusoma hata aya yake moja. Kwa huo muhtasari naona inatosha, tuishie hapo kwa leo. Tutakuja kusoma vizuri zaidi kwa utulivu siku ya darsa nyingine insha Allah, uhai ukiwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.